Ni kitu cha ajabu sana kwamba kwa mbali kuna lugha unaweza ukawa unaisikia unajua inamaanisha kwamba tunaokuwa kwenye utawala hata tukosee vipi hatuwezi kuomba msamaha. Tunaweza tukakutesa mpaka wewe ndo ukaja kuomba msamaha, ila sisi usiamini, usitegemee, hatuwezi kuja kuomba msamaha. Nilipokuwa gerezani na hata baada ya kutoka, nilipata taarifa za kiintelijensia kutoka mbinguni zilizokuwa nilizoarifiwa na malaika watakatifu walioniambia mipango ya walionifunga, ya walioua mwanangu dhidi ya mke wangu. Nilipata taarifa kwamba sasa mwisho wa siku wakasema, yani huyu tunataka tumkomeshe, tumuonyeshe, yani watu wote waone sisi tukiamua kukukomesha na kukutendea mabaya tutakutendea kuliko matarajio ya watu wote waliomo duniani. Malaika hao waliletea habari ya kwamba ajenda sasa iliyopo ni kwamba mke wake tutamfanyia vitu ambavyo mke mwenyewe hataona sababu ya kuonekana duniani, na hata Mbarikiwa mwenyewe hataona sababu ya kumwona huyu ni mke wangu na hata kumtambulisha popote. Kwa haraka haraka mimi yako mambo ambayo yalinijia kwamba bila shaka yanayopangwa kufanywa yanaweza yakawa haya na haya. Kabla sijasema ni mambo gani ambayo niliona na lakini pia hata malaika hao walikuwa wanajaribu kuyadodosa na kuona kwamba yanaweza yakawa ni haya. Kuna jambo moja tu ambalo najiuliza, ni kwa kosa gani? Kosa gani ambalo nyie ambao mko mstari wa mbele kutekeleza, kutimiza, kupanga haya mabaya, ni kwa kosa gani hasa linawasukuma munifanyie ubaya kiasi hicho? Tulianza huko nyuma, nilikabiliwa sana na neno uchochezi. Ninayoyasema ni ya uchochezi. Tukaja nayosema ni taarifa za uongo, nasambaza taarifa za uongo. Hapa tulipo sasa, kwa mengi ambayo napenyezewa na kuletewa kwamba kosa lako haliko kote huko, kosa lako liko unataja majina ya watu katika kuhubiri kwako. Nimejiuliza sana, najiuliza sana, najiuliza sana, lakini nayapokea kwamba nianze na la kusambaza taarifa za uongo, baadaye nije la kutaja majina. Kusambaza taarifa za uongo, kesi niliyoshtakiwa nayo sasa iliyoko mahakamani. Taarifa za uongo ni pale niliposema mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, ambaye ndo alikuwa mkurugenzi wakati nilipokuwa nasema, Said Hussein Mansur, amesema ameua mtoto wangu ili anitulize na ili yeye atoshe kwenye nafasi aliyopo. Nilisema amesema, yeye nimemsikia kwa simu kwa namba fulani, siku fulani, tarehe fulani, saa fulani. Hivyo sitaki kuvirudia kwa sababu nimesema sema sana. Sasa sitaki kujaji ni kwa namna gani yule aliulizwa kuulizwa, ila ikaonekana nimesema taarifa za uongo. Huo uongo umekuwa ni kwangu tu, kwa sababu Watu wengine wamejaribu kuongea habari za watu waliouawa, hawajakamatwa waliosema fulani ameuawa na serikali au na watu fulani, hajakamatwa yule aliyetajwa. Mfano, Tundu Lissu mara kadhaa ametaja kwamba Makonda ndiye aliyeratibu mauaji yaliyotaka kufanyika dhidi yangu. Makonda hajakamatwa. Hatujaona akipelekwa polisi, akihojiwa na polisi wakijitokeza kwamba tumemhoji Makonda na tumefungua kesi. Kama sivyo, sijaona Tundu Lissu akifunguliwa kesi ya kusema taarifa za uongo. Mara kadhaa hususan Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimekuwa kikisema Ben Saanane aliuawa na serikali. Azory Gwanda wanasema aliuawa na serikali, na wanataja watu wengi waliouawa. Na ukienda serikalini ndani kwa wanasema serikali haiui watu, ila baadhi ya watendaji walioko serikalini huua watu. Hatujaona hiyo serikali ikitoka sasa kwamba kweli tumeua, au hao wanaosema wameua wakamatwe, au wanaosema tumeua wakamatwe kwa kusambaza taarifa za uongo. Nakaa na najiuliza, hivi mwongo duniani ni mimi tu? Anyway, hayo sitaki kuendelea nayo. Nakuja swala la unataja majina ya watu, unajiuliza. Tuanze kwanza, Biblia hii imetaja majina ya watu. Yaani tunayosoma humu tunasoma ni majina ya watu, ni majina ya madhehebu, madhehebu ya Masadukayo, ya Mafarisayo, ya Wayahudi, kwamba walimuua Yesu, walifanya baya hili, walienda kwa unafiki huu. Yesu amewataja kama majoka, wana wa majoka, ametaja kina Mfalme Herode mbweha, lakini pia ametaja wahubiri walio tunaosoma kwenye Biblia walikuwa wanataja ubaya mbalimbali uliokuwa unafanya na watu, wakiwataja kwa majina yao, kwa vyeo vyao, na kuonyesha ubaya wa yale mabaya wanayofanya na madhara yanayoweza kutokea. Lakini slogan iliyopo sasa inasema ukimtaja mtu, hasa mwenye cheo, hasa mwenye pesa, lazima lazima umsifie tu, usiseme makosa yake. Vinginevyo usitaje jina kabisa la mtu. Mimi huwa najaribu kukaa nasikilizaga mhubiri wa aina yoyote, huwa naona lazima ataje jina fulani la watu walioko pale kanisani na walioko kule nje, mwanasiasa fulani, mtawala fulani, dini fulani, lazima ataje. Si kwamba kweli wote wanataja kwa kusifia, ila mimi nahisi kuna jambo nyuma ya mateso ninayoteswa. Mfano mdogo ni hapa katikati nimeongelea kidogo kuhusiana na Christina Shusho kuvunja ndoa yake. Nimechambua chambua mambo kadhaa pale. Ukiangalia waliozungumza kwamba Christina Shusho alichofanya sio kizuri, na hata waliogusia neno la ni umalaya tu, comments mbalimbali zizo comment ni umalaya za watu maelfu, clip mbalimbali ambazo watu wametoa, wametaja jina ni wengi, ila nikapata habari fulani ya kiintelijensia kwamba kuna mahali na wale waratibu wa ubaya ulio juu yako wakasema huyu hajakoma. Sasa mimi niseme neno hili, kwa mimi ni mhubiri, mimi ni mhubiri, nitafanya kazi ya uhubiri kwa maisha yote ambayo Mungu atanipa kuishi. Uhubiri ni kuchukulia kitabu hiki kama dira, Yaani unaangalia nini kimefanyika leo, aliwahi kufanya nani, kilitoa matokeo gani. Unamwambia huyu anayefanya hili, jambo hili litaleta faida kiasi fulani, hasara kiasi fulani, au hasara kiasi fulani. Huo ndio uhubiri. Huko ndo kuwa mhubiri. Na ukija kabisa kwenye Biblia, ni kweli kumwambia mtu makosa yake mpaka kwenye Biblia kilikuwa ni kifo. Yaani kumwambia mtu hili umekosea, hili ni baya, hili litaleta madhara, hili kwa maamuzi hayo umeamua mithili ya mbwa anavyoamua. Pale Biblia iliposema majoka, majoka, mbweha, mbwa mfu, si mbwa asiyobweka, simba asiye na meno. Walipotajwa watu kwenye majina ya wanyama viroboto na majina kadha wa kadha ambayo wametajwa watu, wameambiwa moja kwa moja, ni kwamba zilikuwa zinatajwa tabia. Maamuzi anayokuwa amefanya ni maamuzi yanayofanana na mbwa anavyoweza kuamua. Ni maamuzi ambayo aliamua ambayo yanaweza yakawa ni maamuzi ambayo ni nyoka anatakiwa kuamua maamuzi yale. Sasa mimi Mbarikiwa, unataja majina ya watu. Kimsingi hakuna mhubiri, hakuna mwanasiasa asiyetaja majina ya watu, ila nahisi liko jambo. Na nahisi serikali ya Samia, Rais Samia, nimejaribu kukutana na watendaji mbalimbali, nimeuliza swali hili moja kubwa: kosa langu kubwa ni lipi? Mpaka mipango tu inapangwa ni mabaya tu yatakuja kufanyika, mpaka malaika wa Mungu anajitokeza kunipa taarifa. Anyway, nidodose kidogo mambo ambayo yalikuwa na ndo yanayoonekana kwamba ndo atadhalilishwa mpaka sitataka kumtambulisha na kuwa naye karibu. Moja mambo ambayo nikajua lazima analengwa ni hayo, ni kwamba pengine mke wangu atatekwa, atachukuliwa kwa nguvu, atalazimishwa kuzini na wanaume wa aina mbalimbali kwa siku nyingi, pengine kwa mateso makali, au vitatafutwa chupa, visu au moto ambavyo vitamkata au kumunguza maziwa yake, sehemu za siri, ama makalio, ama nyama, ama masikio, ama kung'oa meno bila ganzi na vingine vyote. Lakini pia na mimi imetarajiwa, imeonekana ni kama kifungo, kuuawa mtoto, kumtesa mwanamke, kulia kwa mke wangu kwa namna zote anazolia, ni kama mateso hayo hayanikolei. Kwa hiyo na mimi nahisi inawezekana kabisa naweza nikakatwa ume, nikachomekwa spoko kwenye ume, nikachomekwa chupa iliyopasuka kwenye makalio, nikakatwa masikio, nikang'olewa meno na vitu kadha wa kadha. Swali langu kubwa ni hili: mnapanga yote hayo kwa kosa gani? Anyway, niwakumbushe wote mnaoweza mkawa mnapanga. Nimetaja Rais Samia na serikali na watendaji mlio juu. Watu wa Mungu, ninaomba jitokezeni mbele yangu, niambieni kosa langu ni lipi, ama waambieni watu wenu, waambieni watu wenu, na jitokezeni hadharani, waambieni kama watu wenu nataka mimi niwataje. Nimeshataja sana na nitawataja. Nimeshataja sana. Moja, mtu ambaye yuko mstari wa mbele sana kunitesa, amekuwa mstari wa mbele sana kunitesa, wa mbele, na alikuwa wazi sana, ndio maana nimtaja wazi sana. Alikuwa ni RCO Andrew Kantimbo. Yaani mmoja ambaye alikuwa mstari wa mbele, yani wa mbele. Ni kweli anatumwa tu huyo, anaelekezwa tu, hapana. Hawezi akatumwa mtu mwenye roho ya utu ndani.
Akaenda kutekeleza mambo ya kikatili mfano wa yale. Kwa vyovyote vile viko anavyotumwa, viko alivyokuwa anatumwa. Sasa hivi naweza nikasema sijui viko alivyokuwa akitumwa, lakini viko alivyokuwa akijiongeza ili wanaomtuma wamuone ni mfanyakazi mzuri. Huyo ni mmoja mtu ambaye alikuwa mbele, wengine sitaki kuwataja. Hata ilipokuwa gerezani walikuwa kwamba yani walikuwa na troti wanapasha yani. It's okay. Waambieni hao watu, waambieni na ifike mara mimi sina tatizo, jitokezeni tu, semeni kwa kosa hili amestahili kuangamizwa hivi. Anyway, swali ninalohoji, kweli ninyi ndio wakala wa mpinga Kristo na mnyama atakayekuja kuwatesa watu wema? Kwa hiyo nyie mmesha kwa sababu hakuna aina ya malalamiko, hakuna aina ya uchungu, hakuna aina ya huzuni inawatisha. Yaani mmekaza shingo, mmekaza sura, mmekaza mioyo, na akili pekee mnayoamini ni kwamba ni mateso tu yanayoweza kunyamazisha mtu. Yaani mnachofahamu ni hicho tu. Na hiyo kwa mujibu wa Biblia hii ni sera ya mpinga Kristo. Yaani mtu yote atakayejaribu kuhamasisha wema, haki, ubinadamu ambao ndio ucha Mungu, ni kwamba atateswa, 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 alafu ataulizwa, unaonaje sasa uwe upande wetu? Unaonaje sasa tuwe marafiki? Unaonaje sasa na wewe tuungane na wewe? Kwa sababu kwa sehemu kubwa hilo ni shahidi ambayo nimekutana nalo kwenye maeneo mengi, kwenye chocho nyingi, kwa sababu la uchochezi likafutika, sambaza taarifa za uongo likafutika. Sasa lipo la unatukana matusi au unataja majina ya watu, nalo najua linapita kwa sababu halina nguvu yoyote. Okay, mwisho wa yote, mwisho wa yote niseme shujaa hachagui aina ya mateso anayotakiwa ateswe inapofika mara ameshindwa kukomboa jamii aliyokuwa amelenga kuikomboa. Hachagui. Hivyo mimi ninachojua, mmeamua kunitesa kwa mateso yote haya nayoendelea nayo hadi muda huu, anayoendelea nayo mke wangu hadi muda huu, ni kwa sababu tu ya jaribio ya kwamba lazima watu wote tuwe na roho mbaya, lazima watu wote tukiona mtu anaumia mahali asiwepo wa kumtetea, wa kulia pamoja naye. Ni hilo tu sharti ambalo, ni hilo tu ambalo ndilo pekee mnalosema, yani Mbarikiwa, tunataka kizazi, kwa sababu wanaosema watu, wanasiasa wanasema watu, wanasema wanataja majina ya watu, ila nahisi sauti yangu ina neema, ina hukumu ya Mungu nyuma yake, kwa sababu wahubiri mbalimbali, vijana mbalimbali, wahubiri 100% lazima kuna mtu anamtaja. Alimadamu kanisa hili liko tofauti na lile, lazima huyu kwa namna moja na nyingine anazungumza kinyume na wale. Na wengi hutaja tu majina, hutaja majina ya madhehebu, hutaja makosa ya dhehebu fulani, hutaja makosa ya watu fulani, ila nahisi sauti yangu ina neema ya Mungu ndani yake na ina hukumu na mashtaka makubwa. Kwa nasema, kwa sababu mimi ni moja mtu ambaye sijamtendea mtu yoyote baya, sijadhulumu chochote cha mtu, sijajinufaisha kupitia kanisa au waumini. Pengine hayo ndo ambayo inaonekana maneno yangu yana maumivu makali mpaka mimi tu ndo ndio yanachukuliwa hivyo. Sasa je, mmejipambanua nyie ni mashetani, yani ni mmevaa sura ya shetani kabisa Hakuna mtakalosikia, hakuna kilio. Yaani nye mpaka mtu abadilike awe na moyo mbaya, huyu mtu ndo atakuwa atafaa kuishi. Afanye shughuli kwa mfano za wahubiri wa vijana vitapeli tapeli tu vinasema vinaombea watu wapate pesa, sio wapate utajiri. Hiyo chenyewe kinaletewa zile pesa, kinapokea, kinakusanya sadaka pale. Hivyo ndo ambavyo ndo vihubiri, ndo wahubiri ambao ndo mnaona Mbarikiwa nayo hivi. Mimi sio hivyo, sitakuwa hivyo. Sasa kwanza ifahamike, hakuna adhabu iliyo mbele yangu, hakuna adhabu iliyo mbele yangu inapita kuuawa kwa mtoto wangu. Hiyo ifahamike, ifahamike, hakuna. Maanake nafahamu huku mbele kuna kuuawa, huku mbele kuna kudhalilishwa, lakini hakupiti. Huku mbele kuna kuuawa mke wangu, kuna kudhalilishwa mke wangu, hakupiti kuuawa kwa mwanangu, hakupiti, hakupiti, hakutapita. Na katika kitu ambacho niahidi, chochote ambacho mke wangu atafanyiwa, hazina watu wenye ukimwi, akatwe na visu sehemu ya siri, ikiwa atafanyiwa, ikiwa ndiyo moja ambayo yanaonekana ndo kumdhalilisha Mbarikiwa, atakatwa makalio, atakatwa maziwa, atang'olewa meno bila ganzi. Chochote atakachofanyiwa, nataja hayo machache. Wazini naye zaidi ya miaka 50, miaka 20, miaka miwili, miezi miwili, mwezi, wiki, watu 500, watu 1000. Mjue tu jambo moja, mke wangu nitamchukua kwa furaha kubwa mchana peupe, tofauti na watu wengine. Hakuna jambo mtamfanyia nitalificha. Yaani kama mmemkatakata ni sehemu za siri, kama mmekata ni maziwa, ni makalio, ni meno, ni chochote, mjue mimi yeye akihiari na hisha tahiari, nitamvua nguo zote na kutembea naye mitaani kwamba huyu ni mke wangu na tumefanywa yote haya kwa ajili ya haki tu na wema tu na kupinga dhuluma katika jamii. Ikiwa ndo mimi ndo kabisa, ndo kabisa, yaani mimi nifanyiwe chochote kwenye mwili huu sitakizungumzia katika tafsida yoyote unayojua, kwa sababu nataka mfahamu, shujaa hachagui ateswe mateso ya aina gani, hachagui. Yesu alipouawa walichagua kambinu ka kumfedhehesha na kumdhalilisha. Alivuliwa nguo na kutundikwa kasehemu ka juu kidogo, ili watu wote waangalie miundombinu yote ya Yesu. Paulo na Sila kuna wakati waliburutwa sokoni, wamevuliwa nguo sokoni, wamevuliwa nguo. Pamoja na hayo, kwao haikuwa aibu, bali kimekuwa ni kitu ambacho kimeandikwa, tumekisoma maelfu kwa maelfu, na kubaki katika wema pamoja na matisho na mabaya ambayo yangetendeka. Amini kabisa, sijaua mtu, sijaiba cha mtu, sijachochea watu kufanya mabaya, nimepinga mabaya. Aibu yoyote inayodhaniwa itatokea kwenye maisha yangu mimi nikiwa hai itakuwa jukwaa. Mimi sitasema yote ninayotaka kusema kwa sababu yatabadilisha kitu. Nitasema kwa sababu nitataka nitimize wajibu, isiweko namna ambayo itakuwa ikinidai kwenye moyo. Kwenye Biblia inasema ikiwa namwambia mtu mbaya, Ezekiel 3:17, ikiwa namwambia mtu mbaya utakufa, wewe usimwambie, Kifa damu yake itatakwa mikononi mwako. Mimi damu ya mbaya yeyote, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Nyuma ya ubaya ujue kuna aibu, kuna mauti. Yaani utakufa tu, hata kama wewe utatanguliza wengi sana, lakini utakufa na utakuja kufa kifo kigumu sana, kibaya sana. Hata kama utakufa cha kushtukia tu, lakini thamani ya kifo ni ulikuwa na thamani kiasi gani kwenye maisha ya watu. Jambo kubwa ninaloahidi ya kwamba mke wangu mimi naona nimemuumiza sana. Yeye hasemi nimemuumiza, yeye anaona imani na moyo wa kupinga ubaya tuliushika pamoja. Naona hivyo ndo tulitakiwa kuishi. Kwa hiyo yaliyotukuta yametukuta kwa sababu ya moyo tulionao wote. Ni kwa sababu hiyo kuna watu naweza nikasema kwa ambayo mimi nimesimama na Mungu, kwa sababu yeye alinikuta na Mungu wa aina hii. Manake ni mimi niliyemsakizia kumfanya awe na msimamo wa aina hii. Mimi nasema kwa nilio mimi, haya hasemi nimemuumiza, anasema ni Mungu ameamua kutuumiza, amemruhusu shetani atuumize. Mimi ninachokisema, kwa namna ile tu ambayo mke wangu nimemuumiza, hakuna analoweza kuja kunifanyia au akatendewa la aibu likatosha mimi nimtupe. Kwa hiyo azini na wanaume 200 wampe ukimwi, wamkatekate, wang'oe meno bila ganzi, wamfanye chochote. Nitaishi naye kwa upendo kuliko wakati mwingine wowote. Nitamkumbatia na kumweka jirani kuliko wakati mwingine wowote. Lakini hasa mimi kikifanyika chochote. Ndio maana wengine waliona nilipotoka gerezani, nilipoingia tu gerezani nilivalishwa haraka sana nguo za kifungo ili niaibishwe sana. Nilipotoka gerezani nilitaka niwe nazivaa tu ili niendelee kuaibika sana. Baadaye kuna watu wakasema zinaleta tension kubwa sana, utaonekana unapambana na hawa watu. Nikasema anyway, nia yangu si kupambana. Mimi nia yangu ni kuonyesha kwamba hakuna ubaya utakaomtendea mtu mwema, utabaki ni ubaya, utageuka kuwa jukwaa tu. Nikaweka kwa pembeni, nabaki tu navaa mara moja moja siku ya Jumapili tu kanisani, naivaa tu kama nguo ya kawaida. Kwa hiyo ikiwa ni mimi nitakatwa chochote, nitafanywa chochote chochote, shujaa achagui atendewe nini. Tumeangalia makomando wale wanaopigania jamii fulani kwenye sinema, kina Komando John Sylvester Stallone wale, kina Rambo, kina No Retreat, No Surrender, Deadly Prey, si nini, tuliwahi kuangalia chini ya mwaka 2000 tulikuwa tunaangaliaga hizo kina Chuck Norris na nini. Tunaona anapigana kuokoa jamii, ila akitekwa yeye au mke wake au mtoto, anafanyiwa chochote mke wake, na bado akimwokoa anakuwa mke wake. Ni kitu cha ajabu sana kwamba kwa mbali kuna lugha unaweza ukawa unaisikia unajua inamaanisha kwamba tunaokuwa kwenye utawala hata tukosee vipi hatuwezi kuomba msamaha. Tunaweza tukakutesa mpaka wewe ndo ukaja kuomba msamaha, ila sisi usiamini, usitegemee, hatuwezi kuja kuomba msamaha. Ni kweli Mungu wangu, Mungu niliyesimama naye ameamua kunyamaza, lakini siamini kwamba ana nguvu hayuko au ana nguvu dhaifu kama ilivyo inavyoonekana sasa, kwamba pengine ingetokea kutishwa na wazungu wanaowapa misaada au mikopo, Huenda kungekuwa na lugha ya heshima na adabu kujua mimi ni mwanadamu, lakini kwa kuwa wengine hata na wazungu nao wanaweza akawa wanasema huyu ndiye ambao walikuwa kinyume na dili letu la korona. Basi mnajua hakuna cha kuwatisha, ila mimi nimesema uungwana ni vitendo, ni kuchutama wakati mwingine, ama ni kukubali kwamba hapa nimekosea na kutafuta lugha, njia na namna za kuendelea mbele. Lakini hii tu kukana kidharau, adharau tu fulani hivi, dharau, atatufanya nini? Sisi ni kila kona ndo sisi. Sina cha kuwafanya, sina nitakalowafanya, ila naamini kwa maisha yoyote nitakayoishi liko jambo Mungu atawafanya, na mtajua hili jambo limefanyika kwa watoto wangu, kwa familia yangu, kwa nchi yangu, kwa sababu kuna mtu fulani mwema tulimtesa sana, tulimuumiza sana, na hakuwa na wa kumsemea. Kila aliyetokea alisema, Bwana, uhai wangu uko rehani nikijihusisha na kilio chako au mateso yako. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Hii ni sauti ya mtu pia aliyetoka gerezani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa, atakayeuawa ama afaaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mhukumu na mwamuzi wa mwisho, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.